Mke wangu, nimekuita hapa, ninahitaji kuzungumza na wewe.
Ninakusikiliza mume wangu, unaweza tu kuniambia.
Yule mtoto wetu, yule kisamvu yule, wewe yule sio mwanao.
Wewe umeanza kuchanganyikiwa, si ndio? Umeanza kudata eh? Kama we mimi sio mwanangu, nani aliyobeba mimba? Nani aliyomweka tumboni miezi 9?
Ni wewe uliyemweka tumboni miezi 9, lakini yule kisamvu sio mwanao. Yule nilizaa na mama Jacqueline.
Naona sasa umeanza kudata, si ndio? Iweje mimi nimebeba mimba halafu uzae na mama Jacqueline? Odi. Odi hiyo. Pita, ingia tu. Ngoja kuna odi, tutazungumza hayo mambo vizuri tu. Unajifanya umedata siku hizi, mzee wa hovyo. Pita. Kisamvu. Mwanangu Kisamvu.
Mama, shikamoo mama.
Marhaba mwanangu. Karibu.
Asante sana mama. Baba shikamoo. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Hivi wewe mwanaume una matatizo gani? Wewe una nini wewe? Eh? Mtoto asipokusalimia utaanza mwanangu anisalimie. Anakuja na kusalimia, unaanza kuitikia ujinga. Amekusalimia asalamu alaykum kwani? Sema kwa mke shikamoo, eh?
Oh, mama, hapana. Hauna hata haja ya kuongea yote hayo. Wala usijali. Lakini mimi nimekuja kuzungumza na baba walau kidogo tu. Kwa hiyo naomba utupishe kidogo tu kwa muda, halafu baada ya muda utarudi. Sijui umenielewa mama yangu.
Yaani mimi nitoke, si ndio? Yaani niondoke. Wewe na babako mnataka kizungumze nini? Kipi? Yaani mimi nakutetea wewe, mshenzi matusi, kuku wa kijani, bata aliyefiwa na mumewe, samaki anayetafuta chozi lake kwenye bahari. Naondoka shenzi.
Limeumia. Mama yako ameumia. Mimi nilikuwa namwambia ukweli hapa kwamba wewe sio mtoto wake, japo amekubeba tumboni miezi 9, amekuzaa, lakini wewe sio mtoto wake. Wewe ni mtoto wa mama Jacqueline. Sasa mimi makosa yangu hapa yako wapi? Yapi makosa yangu mimi hapo? Uthibitisho mwisho wa siku umekuja, umemwambia aondoke, nibaki na mimi. Mimi nimemwambia ukweli.
Yaani mimi ni mtoto wa mama Jacqueline, miezi 9 niwe tumboni kwa mama yangu, alafu
Bwana Faza, mimi sijajia hayo mambo. Hayo mambo yako utamalizana wewe mwenyewe na huyo mke wako, sawa? Mimi nimekuja kuzungumza na wewe. Kwa hiyo ukiwa wewe kama baba yangu, kwa hiyo ninakuja hapa kuchukua mshauri. Mengine utajuana wewe mwenyewe na huyo mkeo, sawa? Jamani vuta, vuta kidogo. Achia, vuta.
God have mercy upon us.
Jamani we, vuta kidogo. Karibu mwanangu. Mimi nimejaa tele. Kama unakuja kuzungumza na mimi, mimi nimejaa tele. Niko hapa. Njoo.
Mzee wa ovyo wanamuita Blaki.
Wewe, usinipoze kijingajinga mimi. Usinipoze kipumbavu pumbavu. Sawa? Mimi nimepaki gari barabarani. Sawa, kama hakuna njia nyingine ya kupita, kama ana haraka basi angepaiza juu. Pumbavu. Mimi nikisa ni askari nianze kumuogopa ogopa, mimi simuogopi.
Baba, mimi siku hizi naona kabisa unaanza kuchanganyikiwa. Toka umeanza kupata 100 na 200, basi unaanza kuchanganyikiwa. Pale baba, huku bonde na huku bonde. Yule afande angepitisha wapi gari lake? Mnang'ang'ania tu, haluke. Kama ana haraka haluke. Ungekuwa wewe ungeweza kuruka. Mimi baba naona kabisa una data.
God have mercy upon us.
Ulihitajika kumpisha yule afande. Alikulazimu akulambe makofi na bado anakwambia kesho ukamwombe msamaha. Amekupa siku 2 tu. Mimi ushauri wangu baba, lazima utoke umfuate ukamwombe msamaha.
Nani akaombe msamaha? Mimi huyo? Yaani kisauti ushaanza kuchanganyikiwa, si ndio? Mimi nilikuwa na haraka, yeye hana haraka. Kama angekuwa na haraka, yeye angekuwa mbele, mimi ningekuwa nyuma. Sasa kaja akanishusha kwa hasira, sawa, akanilamba makofi. Bado akaniambia nampa siku 2 tu nikamwombe msamaha. Mimi siendi.
Yaani nakwambia kabisa we mtoto, mimi ni baba yako kwanza. Na habari ya kunifokea fokea sitaki. Na kwa huyo afande ambao nyewe mnamuogopa mtaa mzima, mimi siendi, sio kwa ujeuri tu. Siendi. Yaani siendi tu.
Baba, mimi nilitaka nishangae baba yangu mimi huyu huyu mzee JM huyu huyu kwa ujeuri aliyokuwa nao atoke hapa aende kwa yule afande kumuomba msamaha siku mbili. Nilitaka kushangaa. Sasa baba, ushakwambia yule ni askari na ana mamlaka ya kufanya hivyo. Usipoenda kumuomba msamaha ni makosa mengine unaenda kuyatengeneza. Sasa kama hutaki kwenda kumuomba msamaha na wewe hauna la kufanya, sawa? Hauna cha kufanya. Mimi nina ushauri baba yangu, kama utanisikiliza, twende kwa mganga kwenda kuifuta kesi hii.
Kwa mganga, mganga gani? Nakwenda kufuta kesi hiyo. Kesi hiyo ipi? Kisauti, usianze kuchanganyikiwa. Mimi sina kesi. Mimi kwa hili sihesabii kuwa mimi na kesi, sijui kosa. Sina mimi. Na siwezi tu.
Baba, ndiyo hauna kosa. Kwa akili zako unasema hazina kosa, lakini kumbuka yule alikupiga makofi mbele yangu mimi, sawa? Alikuchomoa kwenye gari akakulamba makofi mbele yangu mimi. Baba, hiyo ni dharau, na ndio maana nikakwambia baba, tuende kwa mganga kwenda kumshikisha adabu, na swala la kwenda kumuomba msamaha hapo ndipo litafutika, halitakuwepo tena.
Hey! Yaani mimi nikajua akili zako muda. Kumbe kuna muda akili zinakaa sawa. Sawa mwanangu, tutaenda tu huko. Hebu tuimbe ile nyimbo yetu ile. Jamani maisha yetu, usela kwanza ehe, kula baadaye. Jamani maisha yetu.
Usela kwanza, ehe, kula baadaye. Maisha yetu, usela kwanza jamani, kula baadaye, ehe jamani.
Safi mwanangu, twende. Baba, mimi nimekuja kuchukua ushauri. Nipo katika mahusiano na binti. Na huyo binti ana rafiki yake ambaye anaitwa Mwajei. Huyo Mwajei ana pesa ile mbaya. Amenitaka mimi. Ameniambia Kisamvu, mimi ninakutaka. Lakini kama utakubali kuwa na mimi katika mahusiano, ni lazima uachane na Zaituni ambaye ndo huyo binti ambaye nipo naye katika mahusiano. Na huyo binti kama nilivyokuambia ana pesa. Kwa hiyo kama sitakubali kuachana na mwanamke wangu wa zamani, basi nisimkubalie yeye huyo Mwajei nisimkubalie. Sasa nakuja kuchukua ushauri baba, kama nilivyoelezea. Mimi Zaituni ninampenda. Zaituni nampenda. Lakini Mwajei ananitaka mimi, lakini akiwa na pesa, na akasema hawezi kushare. Kwa hiyo kama sitaki kumkubalia yeye, nibaki na nani? Na Zaituni. Lakini kama nataka kumkubalia yeye, niachane na Zaituni. Kwa hiyo baba, naomba unishauri baba yangu. Aha, hebu nitajie sifa za mwanamke huyu wa kwanza, huyu nani? Zaituni. Nitajie sifa zake kwanza.
Baba, tumefika kwa mganga Magia.
God have mercy upon us.
Yaani Kisauti naye, yaani kuna muda na kwa kama hajielewi. Anakuja kunileta mimi kwa watu watoto. Huyu mganga ama mtoto? Lini mizimu ikamwamini mtoto? Hivyo Kisauti, una wazimu eh? Kisauti nakuuliza, una wazimu? Huyu si mtoto huyu. Anajaribu kunikazia macho nimwogope. Ndiyo, wewe ni mtoto, hauna lolote cha kunifanya mimi. Na wewe Kisauti, kama umeamua kunizingua, nitakupiga mikofi, naomba tuondoke. Nitakufumula sio muda mrefu. Nakwambiaje wewe Kisauti, tuondoke hivi sasa hivi.
Ovyo wanamuita Blaki wa
Ili nikushauri vizuri, nahitaji kurudia hiyo stori yako ambayo umenipa.
Yaani wewe hupo na mahusiano na binti, huyo binti ana rafiki yake, rafiki yake anakutaka na ana pesa ile mbaya, na amekwambia kabisa kama utakubali kuwa naye katika mahusiano itabidi wewe uachane na rafiki yake ambaye ndo Zaituni, na kama hautakubali kuwa naye na mahusiano basi endelea naye. Ehe, unataka ushauri. Ili nikushauri vizuri, naomba unitajie sifa za huyu mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano. Jina ulimtaja, anaitwa Zaituni. Zaituni, naomba unitajie sifa zake ili niweze kukushauri vizuri.
Baba, mimi nitakutajia ili uweze kunishauri kitu kizuri. Mtoto huyo ni mzuri Zaituni, ana macho fulani hivi ya gololi kama mdoli hivi. Kwa nyuma sasa baba, ana kishepu fulani kimebinuka na kimbinua fulani hivi kimenoga. Yani Zaituni ana kishepu special kwa ajili yake. Usiulize kuhusu kifuani, yani kumetanuka ile mbaya, kumesimama chuchu dede.
Mwanangu, mimi baba yako nahitaji heshima sana. Nimeloga sana wewe, nimeloga mpaka leo nakuwa afande. Akili hizo za kusoma wewe kuwa afande leo kama ulivyovalia mavazi yako hivyo hauna. Hauna afande Mabuti, uwezo huo wewe wa kusoma hauna. Nimeloga sana mimi. Umeishia darasa la 7 leo umekuwa afande. Nimeloga, manyanga alikuwa mengi. Afande Mabuti, unahitajika kuniheshimu mimi kama baba yako. Sijui unanielewa?
Baba, mbona unazungumza tena kwa sauti ili mradi majirani wasikie kuwa wewe uliloga na mimi kuwa afande? Ni kweli niliishia darasa la 7, ila zungumza yani kawaida, sio mpaka majirani wasikie, na hii ni siri yetu mimi na wewe. Leo una kazi mbili. Kazi ya kwanza ni uganga, kazi ya pili na mimi nakulisha. Nikipata huku na wewe ukipata huko, tunafanya maisha yetu baba. Usianze tena kuambia watu kwamba mimi umeloga, umeloga, na haina haja ya kupaza sauti kwamba wewe uliloga mimi kuwa afande nilishia darasa la 7 ndio, lakini baba usipaze sauti baba. Sijui unanielewa baba?
Mimi ninachokitaka heshima na akili yako ijue kabisa kwamba wewe nisingeloga mimi, wewe usingekuwa huo afande. Na mshahara tunagawana pasu kwa pasu. Nina uwezo mpaka sasa hivi kuachisha hiyo kazi. Naloga tu. Naloga. Ninaloga tu. Au nataka kubisha? Mimi naloga. Yaani kataa uone.
Baba, unarudia tena masuala ya kuloga na bado unapata sauti, au lengo lako wajue majirani kwamba wewe, mimi nilishia darasa la 7, wewe ukaloga, mimi nikawa afande, si ndio?
Majirani gani? Na wao wakitaka kulogwa hapo wanalogwa.
Baba, utajua mwenyewe bwana. Lakini kuna issue nataka nikwambie. Kipindi narudi nyumbani kama barabara zetu kama unavyozijua. Pale kuna sehemu fulani kuna kidaraja fulani kuna kabonde. Alafu huku bonde, huku bonde, njia ipo chache sana. Kuna gari lilipaki hapo. Mimi nafika pale hakuna sehemu, huku si bonde huku bonde. Nikampigia honi ili mradi anipishe. Sasa nampigia honi hataki. Mimi nikashuka nikamuuliza, we bwana, honi zangu usisikii? Akasemaje, kama una haraka sana, wewe ndio ungekuwa mbele, mimi ningekuwa nyuma. Ila kama wewe upo nyuma yangu, basi wewe ndio ulikuwa unachelewa, mimi nilikuwa na haraka. Kwa hiyo nisubirie mimi nifanye masuala yangu ili ning'oe gari niondoke.
Ya kweli hayo?
Baba, ni kweli. Nikaona hizi sasa ni dharau. Nimevalia magwanda, bado mtu ananidharau. Nilichofanya nikafungua mlango kwa hasira, nikamtoa, nikamlamba makofi. Baada ya hapo nikamwambia toa gari lako hapa. Toa gari lako, ondoka. Akatoa gari lake, nikamwambia kwa kweli umenidharau, sasa nakupa siku mbili tu, sawa? Nakupa siku mbili tu, uje nyumbani unitafute, uje uniombe samahani. Sasa nashangaa siku mbili hizo zimepita na yeye hajafika.
Yaani watu kama hawa wanahitajika kabisa kuwashikisha adabu.
Ila baba, mimi nimekwambia tu, maana mimi nilitaka kupotezea issue.
We usijaribu. Nimesemaje? Watu kama hao wanahitajika kuwashikisha adabu. Hakuna kumsamehe. Hakikisha anakuja na kukuomba msamaha Endapo hajakuomba msamaha, basi tumia uafande wako. Tumia huo ambao wafande wa kuloga.
Au kawiko haribu. Sawa baba, mimi sitamsamehe. Na hakikisha anakuja kuniomba samahani hapa.
Mzee wa hovyo.
Baba, ninakwambia Zaituni ana kamwendo fulani hivi. Yaani kama anakwenda, yani kumbe ndo anarudi hivyo. Yaani kama slow motion hivi.
Mzee wa hovyo.
Baba we nini? Angalia TV kule. Mambo ya huko kwa mganga tushatoka. Unatetemeka nini sasa?
Yaani hapo najikaza tu. Tukio lenyewe lile naliona kwenye TV. Mtu anayayuka kama barafu. Yayu.
Ah! Barafu. Mimi nilikwambia acha dharau zitakuponza. Eti mganga gani mtoto? Mganga gani mtoto? Kimekutokea puani. Ukaona sehemu rahisi ya kukimbilia ni pale kwenye feni. Hey, wow! Mama we! Huyo.
Shenzi, shenzi matusi we mtoto. Unanizomea. Unanizomea mimi baba yako. Unajaribu kunizomea. Pumbavu. Sasa nakwambiaje? Nakwambiaje? Kwa mganga wako mimi sirudi, Na yule afande nitamshikisha adabu kama vile ninavyojua mimi. Usinifuatilie kuanzia sasa hivi.
Baba, hakuna mganga mwingine ambaye anajua kama Magia. Kama utaweza nenda kamuombe msamaha kufanyia hiyo kazi ili umkomeshe yule afande Mabuti ambaye alikupiga makofi na bado anakupa sharti la kwenda kumuomba msamaha.
Shenzi, lione kama jema limetoka kunicheka sio muda mrefu hapa. Sasa nakwambiaje? Sio lazima niende kwa Magia. Mimi na rafiki yangu ambaye anaitwa Mzee Jangamoyo. Sasa hivi anaitwa J Moyo. Sawa, nitaenda huko. Huyo afande Mabuti nitamshikisha adabu. Sawa?
Sawa. Mimi nisemaje tena? Kisauti wa watu nisemaje? Haya, nenda kwa huyo Jay Moyo. Jay Moyo.
Mzee wa hovyo.
Baba, huyo mtu mimi nitamshikisha adabu vile ninavyojua mimi, asipokuja kuniomba samahani. Lakini baba, nilikuja kukuona tu mara moja na kukwambia haya mambo ambayo mimi yamenikuta. Mimi narudi zangu kambini kwa kuwa kuna issue kidogo, kuna kesi kidogo ambayo ninaifuatilia. Acha nirudi kule. Huyu nitatenga muda wa kumtafuta na hakikisha ananiomba samahani.
Sawa kabisa mwanangu. Kumbuka nilipiga manyanga. Kumbuka nililoga. Sawa? Ukienda huko kuwa makini. Nisije kusikia habari ya wewe kufukuzwa kazi, kusimamishwa kazi, nisiloge hivyo. Sijalala siku 18. Siku 5 nililala katika makaburi. Sasa ole wako nisikie kwamba wewe eti umefukuzwa kazi, umesimamishwa kazi. Nakwambiaje, zile siku 18 utazilipa siku zote, na zile siku ambazo 5 zimelala kwenye kaburi utazilipa zote. Nenda, lakini zingatia hayo.
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki.
Baba, na hii ndiyo sifa ya mwisho kabisa ya Zaituni. Zaituni ana sauti nyororo sana, kana kwamba kuna nyoka karibu kwenye pango, lazima atatoka na ataenda kwa Zaituni. Baba, baba, unanielewa kweli? Muda wote nakueleza sifa, unaangalia juu tu. Usijali, mimi nimekuelewa vizuri mwanangu, lakini sasa nahitaji nikushauri. Kwa kuwa Kisamvu hauna pesa. Anakaza sura. Ndiyo, Kisamvu hauna pesa. Hizi pesa zote ambazo nazitumia ni za kwangu mimi baba yako. Tafuta zako. Kwa kuwa huyo mwanamke ana pesa, toka nayo wewe. Alafu Zaituni niachie mimi.
Baba, unasemaje? Ndo hivyo.
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki wa hovyo.
Sawa mwanangu, nikutakie kazi njema.
Sawa baba, acha mimi nikafanye kazi yangu.
Mzee wa hovyo.
Anapenda mademu
Kudadadeki, nitakupiga bonge la ngumi. Baba, nitakupiga bonge la ngumi. Sitaki masiala katika mambo yangu. Sihitaji. Nimekuja hapa kukuomba ushauri na sio kunianza kuletea masuala ya umalaya. Mimi sitaki kuniletea masuala ya umalaya.
God have mercy upon us.
Mimi ni mtoto wako na wewe demu ambaye nimetembea naye wewe ni mkwe wako. Vipi nikuachie, yani nikuachia na kuachiaje kwa mfano yani? Hey, hey. Yaani kinyago umekichonga chenyewe leo kinakutisha. Eti hii nitakupiga mgumi. Shenzi matusi, jaribu sasa. Jaribu kunipiga hilo gumi lako. Sasa kwa kuwa umeniuzi, nakwambiaje? Huyo Zaituni mimi simuache. Nishampenda. Ni mwanamke wangu kuanzia leo. Umuache ama usimuache, hiyo ni juu yako. Mimi nilijua nakuja kuongea na baba. Na sio baba tu, nilisema nakuja kuongea na mwanaume mwenzangu. Na sio mwanaume tu, nilisema nakuja kuongea na mzee. Kumbe mzee mwenyewe ni wahovyo. Unakuja kumwambia mtu akushauri mambo ya maana, yani si bora angebaki mama.
God have mercy upon us.
Nini? Yani bora angebaki mama yako. Ina maana mimi shenzi matusi. Unasemaje? Kudadadeki wewe. Wewe unanichanganya mimi eh? Sasa subiri. Huyo demu wako nafanya kweli. Kwa kuwa nilikuwa natania, namtaka kweli. Zaituni nakupenda. Nakupenda Zaituni.
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki wa hovyo, wanamuita mzee wa hovyo.
Hey. Ndugu langu limekuja leo. Licha limekaa huko muda mrefu, alipigi simu. JM limekuja. Na kweli limekuja tu. Basi lijue lina shida. Ehe, niambie.
God have mercy upon us.
Mzee Jangamoyo, mbona kama unaning'ola hivi kama unanisema, eh? Kusemwa kweli toka umeondoka leo, haujaja. Alafu hujui mimi nililoga kupata utajiri wewe. Nililoga kuupata utajiri wako, lakini toka umeondoka wewe haujaja tena. Umekuja hapa na shida gani? Niambie. Najua umekuja hapa hauna lolote la kuniambia zaidi kwamba kuna matatizo yamekufika. Niambie tu, wala usizunguke sana. We ni ndugu yangu, mimi nakusaidia. Kwa kweli siwezi kuficha ukweli. Kuna matatizo mimi yamenipata rafiki yangu kipenzi.
God have mercy upon us.
Ilipelekea niende kwa mganga mmoja anaitwa mganga Magia. Ni mtoto, yani ni mtoto. Yani kwa mimi sasa nina hela na mimi ni mtu mzima. Nikaanza kumdharau. Ilikuwa episode ya kwanza ya mzee wa ovyo. Nimeanza kumtukana matusi we. Mwisho wa siku kale katoto kakayeyuka yeyu. Ghafla tu mimi nilipoona rais ni pale kwenye feni. Waliotazama episode ya kwanza wanaelewa. Kwa hiyo mimi sitaki tena kurudi kule. Nikakumbuka kuna mganga mmoja ndugu yangu aliyeweza kunisaidia mimi kuupata huu tajiri. Na ndiyo maana nimekuja kwako hapa mzee Jangamoyo, rafiki yangu kipenzi, naomba unisaidie kwa haya matatizo niliyokuja nayo. Matatizo, matatizo jamani, matatizo, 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 matatizo jamani, matatizo, matatizo, mtu aji kwenye raha anakuja kwenye matatizo, Pumbavu, sikusaidii. Mimi sikusaidii. Haiwezekani wewe upate utajiri wako huko, uishi huko kwenye raha zako, kwangu mimi huku unijie kwenye matatizo tu. Nilikuwa na kuchallenge tu, hadisia. Sikusaidii, toka shenzi. Rafiki yangu kipenzi, unaponifukuza mimi niende wapi, kwa nani? Haya ni masuala ya kuongea tu. Ni kweli nimekaa muda mrefu bila kuja kwako na sio mbali. Najua nimekukosea, naomba unisaidie kwa haya matatizo. Mpaka nimeinua miguu yangu nimekuja hapa, thamani yako nimeijua mzee Jangamoyo, naomba unisaidie.
Nisaidie mimi mzee mwenzako, nazalilika. Kuna mtu anataka kunipiga mimi makofi huko. We akome. Hapo ndipo anapotaka kunishika makende yangu. Nani anayetaka kukupiga makofi mzee mwenzangu kama wewe? Anaitwa nani? Majina yake yote matatu? Je, una picha yake? Ulimchota unyayo? Kwa kweli sijafanya chochote ulichouliza hapo, lakini najua sifa zake tu. Yei fumula yei kuda dedeki. Nani ambaye anamtaka kumpiga makofi ndugu yangu? Wazimu umenipanda. Hebu niambie, mlifanyana nini mpaka anakutishia wewe kukupiga makofi? Nani huyo? Unajua mimi kama unavyonijua mimi, nilichukua gari langu nikaona hapa sasa ni pakupaki gari langu barabarani tu, nishuke kwenye gari nikojoe, nirudi niondoke. Ndipo akaja afande, sawa. Alipokuja afande akaniambia toa gari lako mimi nipite, kwa sababu huku pembeni kulikuwa kuna kibonde, sawa. Kwa kuwa alikuwa hana subra, akaja kwenye gari, mimi nitoka nawasha gari, akanichomoa. Akaniambia mbona unapaki gari kwenye barabarani? Akanivuta nje, akanipiga makofi. Aliponipiga makofi akanitoa, bado ananiambia nikamuombe msamaha ndani ya siku mbili. Mimi sikuenda, lakini kuna vitisho ambavyo amekuja navyo. Nikasema huyu anijui vizuri kama mimi ni rafiki yangu mzee Jangamoyo. Anawezekana mkubwa sana kumfundisha adabu huyo. Hii story nimeletewa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo wewe usinifiche. Unaweza kunihadisia kila kitu na kuniambia kwamba hiyo story, hicho kitu kimekutokea wapi. Usinifiche, ninakuomba usinifiche. Ina maana hadi huyo mzee mwenzangu taarifa hii ya kulamba makofi na huyu afande imemfikia. Mimi huyu simwambii ukweli, simwambii ukweli. JM, unawaza nini tena? Nimekwambia hivi, usinifiche. Kuna mtu kaja kuniletea hiyo story hivyo hivyo unavyohadisiana, akakutoa nje, akakupiga makofi, akakwambia siku mbili uende ukamwombe msamaha, sijui nini. Kwa hiyo wewe usinifiche. Hiyo story imetokea hapa mtaani kwetu ama ni wapi, ili nikianza kumkomesha nikae nijue. Amna, nilikuwa najaribu kutafakari kwa sababu mimi na mambo mengi. Hii story haijanikuta hapa hata kidogo, sio hapa. Hiyo story nilikuwa Kigoma huko. Sio hapa Kigoma. Nilipoenda kule nikakutana na huyo nini huyo mwanajeshi wa Kigoma. Kwanza ana tamaa tamaa, alikuwa anahitaji pesa yule. Sasa mimi sitaki kwenda mpaka Kigoma kuomba msamaha. Na Yesu, najua wale mwanajeshi ana viunganishi vingi, anaweza kupanga panga mipango. Mimi huku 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 nikatua mbaloni huku huku, na ndio maana nimekufuata wewe ili nisiweze kuingia matatizoni zaidi. Amenipiga makofi mzee Jangamoyo, amenipiga. Kama imetokea Kigoma, huyo mtu lazima ashikishwe adabu. Lakini kama ingetokea hapa, kuna namna fulani tungeweza kulifunga funga. Lakini kama Kigoma, huyo mtu lazima ashikishwe adabu. Na unajua mimi uganga wangu umekaa mdomoni tu. Kama ningesema kitu fulani kuwa hivi, hapo hapo. Sio lazima umchote unyayo, sio lazima umtaje majina yake matatu, wala sio lazima kitu chochote. Lakini sasa niambie wewe, unataka tumfanye nini huyu afande?
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki wa hovyo.
Hivi huyu ni baba ama ni baba ile? Mtu unakuja unamwambia baba, wewe ni baba yangu, wewe ni mwanaume mwenzangu, wewe ni mzee, wewe una mindevu meupe, ni shauri baba. Anakwambia namtaka mkwewe. Kashikilia kabisa bango, namtaka huyo Zaituni namtaka.
God have mercy upon us.
Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani katika siku ambayo umenivunjia heshima na sitakuja kukuheshimu leo, hata kama movie hii ikiisha, yaani nakumaindi ukweli ukweli. Mimi nakwambia kweli, nakumaindi ukweli ukweli, haiwezekani iwe movie hata kama ndio umepangiwa kimovie movie. Unamtakaje mkweo wewe? Kinalalamika sasa. Ulinitoa mimi, yaani ukamfanya babako na samani. Leo unalalamika nini we mtoto wewe? Kipi ambacho kinakufanya wewe unalalamika sasa hivi? Ulinitoa mimi kwa fujo. Toka, nina maongezi na baba. Baba yako umemuona? Huyo ndio baba yako sasa. Umemuona? Hey! Mama, huyu baba si ulimuokota wapi? Na mimi siwezi kumheshimu kuanzia leo hii. Sio movie hii tu ya mzee wa ovyo.
Hata kama movie nyingine inaokuja siwezi kumheshimu. Haiwezekani anataka kutembea na Zaituni. Mbona kwenye joka la kichawi hajatembea nayo kisauti? Yaani yote hayo. Sasa nakwambiaje? Mimi nilikuwa namhadisia tu hapa. Nilikuwa namhadisia kuhusu yani ili aweze kunishauri. Sasa story yenyewe iko hivi.
We, koma kabisa. Hiyo stori yako ukamhadisia huyo huyo baba wako mzee wa hovyo. Usinihadisie mimi. Kama ulishindwa kunihadisia mimi mara ya kwanza, na sasa hivi usinihadisie tena. Mimi yayo huyo naondoka. Huyo.
Mzee wa ovyo wanamuita Blaki, wa ovyo wanamuita mzee wa
Ehe, niambie rafiki yangu, unamtaka huyo kijana, huyo afande ulionihadisia tumfanye nini? Tumfanye awe shoga. Awe shoga, una uhakika? Ndio, mfanye awe shoga. Mizimu ya mzee Jangamoyo, popote mlipo, kutokana na kauli zangu ambazo huwa zinatokea kweli na stori nzima ambayo alihadisia huyu rafiki yangu, aliyemtoa kwenye gari, aliyempiga makofi, aliyemwambia siku mbili aende akamwombe msamaha, afande awe shoga hivi sasa hivi.
Hapa nioge. Niwahi zangu kazini.
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki.
Mbona hii sauti imejibu humu humu nyumbani kwangu? Hii sauti imetokea humu humu nyumbani kwangu eh? Hii inawezekanaje? Inawezekanaje kwa huyo afande wa huko Kigoma, huko anafikaje huko? Huko anafikaje kwenye nyumba yako?
Sasa mimi nimekuwa shoga nini?
Jejejejeje kudadadeki. Wewe yemu wewe, kwa nini unidanganye? Wakati mimi nilikuuliza tena kistaarabu, nilikuuliza kwamba hiyo issue imetokea wapi, sehemu gani? Kwa nini unidanganye Kigoma? Kumbe mwanangu ndiye aliyekupiga makofi. Kwa nini? Mzee mwenzangu, ngoja kwanza. Ningoje nini? Wewe, swali langu liko hivi, kwa nini unidanganye kwamba hiyo issue ilitokea Kigoma, kumbe imetokea hapa hapa tena kwenye nyumba yangu, na huyo afande ni mwanangu mimi? Kwa nini unidanganye? Naomba unijibu hivi sasa hivi, nijibu. Mzee mwenzangu, naomba tusifike huko mbali. Mimi sikujua, mimi niliona dharau. Hata we mzee mwenzangu, nikwambie kwamba ni mtu wa hapa hapa, niliona kidharau fulani hivi, kwa hiyo nikaamua nikudanganye. Kumbe huyo afande ni mwanao na yuko humu humu ndani. Ina maana umemloga mwanao. Mimi nikuombe tu kama inawezekano, mtoe huo shoga, mtoe. Kudadadeki, nimevurugwa na hisi kuchanganyikiwa mimi mzee Jangamoyo. Sasa nakwambiaje, urafiki wangu mimi na wewe leo hapa ndo mwisho, hapa ndiyo mwisho. Ona ninachokifanya. Kama yeye nilimgeuza kuwa shoga na wewe uliamua kunificha, na wewe pia nakugeuza kuwa shoga hivi sasa hivi, nakugeuza kuwa shoga. Kama mdomo wangu huwa nikiongea vitu vinatokea kweli, na hapa hapa nasema na wewe unakuwa shoga sasa hivi.
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki wa hovyo.
Kisamvu, mimi nimekuja kuchukua jibu langu. Toka nimekupa ile ofa mpaka leo haujanijibu chochote, wakati mimi nimekupa uhuru wa kuamua chochote. Nimekwambia hivi, kama utaamua kama utaamua kutoka na mimi, basi uachane na Zaituni, na kama utaamua kubaki na Zaituni, basi mimi siwezi kushare. Nilikwambia uchague kimoja tu. Sasa mbona siku zinapita eh?
Mwajei, mimi nimekuelewa vizuri sana ofa yako ambayo umenipa kwamba nikitembea na wewe basi niachane na mpenzi wangu Zaituni, na kama nitabaki na Zaituni
Basi nisikukubalie wewe. Sasa nikwambie hivi, mimi nitaendelea kubaki na Zaituni. Wewe kamtafute mtu mwingine na sio mimi tena. Hayo ndio maamuzi yangu nilioamua. Subiri nikupe ofa nyingine wewe. Hebu acha mambo mengi. Basi wewe endelea tu na huyo Zaituni wako. Ila mimi unikubalie.
Aha.
Nitakuwa nakupa maokoto kila siku. Nikubalie. Naona sasa Mwajei umeanza kubadilisha ratiba. Iko hivi, mimi nimeamua kumpenda Zaituni. Sawa? Na sio nimempenda kitu chochote kutoka kwake. Sawa? Kama nitaendelea kukukubalia wewe, nikaendelea kuwa naye, tayari ni usaliti. Na kama nitakukubalia wewe, alafu nikamwacha yeye, tayari ni usaliti. Sasa usaliti mimi wa kumfanyia Zaituni siwezi. Kwa hiyo nakuomba kama unamtafuta mpenzi, mtafute mtu mwingine. Mimi ni wa watu. Mimi ni wa Zaituni. Naomba unielewe. Yaani jinsi ulivyo ndivyo unavyojua kwamba una kitu. Yaani wewe ni mwanaume ambaye mtu kukupata kuna shida, na hisi mpaka Zaituni mwenyewe kakupata kuna shida. Kwa hiyo mimi siwezi kukata tamaa. Kama utanikubalia hivi sasa hivi, ninakupa 2.5 milioni, yani 1,500,000. Kama utanikubalia hivi sasa hivi. Wewe unataka mimi nikukataaje ama nikwambiaje? Mimi nishakwambia kwamba siwezi kusaliti mtu kwa ajili ya kitu. Si umenielewa? Kama ni pesa ni za kwako, mimi nina mapenzi ya dhati na Zaituni. Unaweza ukaenda. Sasa huko unapolazimisha kwenda, ninakufumula. Mimi nakwambia kweli. Ninakufumula mkofi ambaye hata baba yako hajawahi kukupiga. Pumbavu wewe.
Uwe baba. Baba, nilipokuwa chooni ghafla nilikuwa naongea sauti yangu tu vizuri baba. Lakini ghafla nikaanza kulumbusha vidole, sauti ikabadilika kama ya kike baba. Hapo ninachojihisi tu kwenda kuvaa nguo za kike, nipake wanja, shaida mdomoni baba.
Aha.
Baba.
Ah, limekuwa shoga. Nini? Huo ujasiri wa kucheka unaotoa wapi? Wapi unaotoa wewe ujasiri wa kucheka wewe?
Aha.
Kwa hiyo unaona umefanya vizuri kabisa kunidanganya mimi kwamba hiyo issue ilitokea kule Kigoma, kumbe imetokea hapa hapa mtaani kwetu, si ndio? Kwa nini ndiyo mwanangu umjui? Kwa nini usingeniambia kweli? Sasa nakwambiaje? Na wewe leo nakufanya kuwa shoga hivi sasa hivi.
Mzee wa ovyo wanamuita Blaki, wa ovyo wanamuita mzee.
Yaani afadhali huu mchezo umeisha salama, lakini namsifia mwenzangu Zaituni amempata mtu anampenda 100 kwa 100. Kisamvu, mimi sikuwa na mpango wowote wa kukutaka wewe, lakini mpango huu ulikuwa wa Zaituni ili apime mapenzi kutoka kwako, sawa? Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wa Zaituni, umenielewa wewe? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huu ulikuwa ni mchezo tu? Yaani alitaka kujua kuwa mimi nampenda kiasi gani. Ndio iko hivyo. Wala mimi sikuwa nakutaka. Huu ni mpango, ni planki kutoka kwa Zaituni. Mimi nitaenda kumfikishia taarifa, na wewe kaa ukijua kwamba ni planki. Nakwambia kwamba ni planki kwa sababu umefanikiwa. Haina haja tena ya kuendelea kuficha. Mimi naondoka. Kisamvu yule naona ameamua kufuata ushauri wangu. Naona umeamua kufuata ushauri wangu eh.
Aha.
Vizuri. Una hela. Shenzi nini? Mtu ungekuwa una hela ungeweza kuleta ujeuri. Unafoka na kuchukia na kuchukia, hatimaye umeenda kupata ushauri wangu. Vizuri. Ah.
Aha.
Lizee la ovyo limeumbuka. Yaani hajui kama planki. Nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa ujasiri kukataa vitamanio vyote na vishawishi vyote. Mzee la ovyo, namtaka Zaituni, nakupenda shenzi.
Aha.
Wote
Wote wote wote formula kudadadeki, mizimu mizidi kunipanda. Sasa nakwambiaje, kwa kuwa nilikuuliza kistaarabu kwamba hiyo issue ilitokea wapi, ukashindwa kuniambia, na mimi nakushikisha adabu na kufanya shoga aliyekubuu. Hapana, kimya. Mizimu ya mzee Jangamoyo, popote mlipo, na kutokana na kauli zangu huwa nikiongea huwa zinakuwa kweli. Huyu rafiki yangu mnafiki, mbea, jina lake anaitwa JM, awe shoga aliyekubuu.
Mzee Jangamoyo,
Ehe, tayari chuma kimekubali. Sema.
unayosidilia.
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki.
Anaomba sidilia.
Yaani yenyewe nyote mnachekesha. Huyu naye anaomba sidilia, yule sauti yake ndio inazidi kunichekesha mimi. Shenzi, nimekushikisha adabu.
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki wa hovyo.
Baba, mzee wa ovyo, umezodoka mzee wa ovyo. Licha na uzee wako wa ovyo, leo umeaibika vibaya sana. Nataka nikwambie kwamba huyu mwanamke ambaye uliyemwona hapa amekuja kuniambia kwamba huo wote ulikuwa mchezo. Zaituni ndio aliopanga huo mchezo. Ananiangalia mimi kwa ninampenda ama simpendi. Kama ningemkubalia, ningeufuata ushauri wako wewe wa mzee wa ovyo, leo mimi ningeaibika vibaya sana. Kiukweli nakwambia, leo mimi ningeaibika vibaya. Ulikuwa mchezo. Mchezo kivipi? Mchezo weje bwana? Na kama ni mchezo, mbona umekuja kunishirikisha mimi? Linamuuma sasa. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Nimekwambia kabisa kwamba huyu Mwajei huyu niliyekuwa najua kwamba ana pesa, huyu hana pesa. Ulikuwa mchezo wananichezea mimi planki ili wajue kwamba ninampenda kweli mimi Zaituni. Na wewe ndio nakupasha sasa hivi kwamba wewe huu mchezo mzee wa ovyo umezodoka.
No, no,
Sasa nikwambie hivi, mimi ni mtu mzima wewe.
no, no.
Mimi ni mtu mkubwa. Kabla ya huyo kuja, mimi nilikuwa najua kwamba huo ni mchezo. Mimi nilikuwa nafahamu, ila nilikuwa napenda nikuchangamsha changamsha akili, nikuvuruge vuruge kichwa, ila mimi nilikuwa najua kwamba huo ni mchezo.
Aha.
Huo ni uongo mzee wa ovyo. Mimi sikuiti baba tena, nitaendelea kukuita hivyo hivyo mzee wa ovyo. Kwa nini? Ulikuwa serious na kazi uliokuwa unaifanya, si ndio? Wewe ulikuwa unapiga makelele mle nyumbani, nakupenda Zaituni, nakupenda. Ina maana ulikuwa serious. Leo nilikuwa najua kwamba ni mchezo, nilikuwa nakuchangamsha. Akili gani uliokuwa unaichangamsha wewe baba? Paka baba ni mzee wa ovyo, ulikuwa serious.
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki wa
Mzee Jangamoyo, kumbuka mimi ni mzee mwenzako, unanizalilisha. Nalumbua macho, sauti yenyewe haieleweki. Mzee Jangamoyo, hebu nisamee, nisamee.
Aha.
Kwa kweli unachekesha, najikaza tu, lakini nataka nikwambie kwamba umefanya makosa makubwa sana kunidanganya. Kama ungeweza kuniambia ukweli toka mara ya kwanza, wala tusingefikia huku. Sasa mimi kwa upande wangu mimi niseme JM, kwa huo uongo wako ambao nyewe umenidanganya mimi, nimekusamehe. Sasa ili niwatoe huo ushoga, mnahitajika nyinyi muombane msamaha, ukiwa wewe JM shoga na huyo Afande Mabuti naye shoga, nyinyi muombane msamaha.
No, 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 no.
Hilo tu mimi naliweza kulifanya. Afande Mabuti, kijana wangu, wewe ni sawa na mwanangu tu. Naomba tusameane, tusameane mwanangu.
Yale makosa tuyafute. Tutoke katika ushoga wa kurembua macho na sauti. Hakuna shida baba, hakuna shida baba. Tusameane tu tuondokane na huu shoga. Hiyo ndio sharti ambalo limebaki kwetu sisi. Mzee Jangamoyo katupa option moja tu hiyo. Kwa hiyo mimi ni nani? Mimi sitaki niendelee na hii sauti ya kishoga shoga na kulembua lembua mikono muda wote. Nimekusamehe baba. Nimekusamehe.
Hey, jamani mnachekesha. Kwa kweli mnachekesha. Yaani hivyo visauti vyenu na jinsi mikono mnavyoitupa, mnavyojilonga, yani mnachekesha. Sauti hizo mnaweza kusema mama ndege kwenye akili akili.
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki wa hovyo.
Yaani nimepita mitihani mikubwa alafu nakuja kuambiwa kabisa ilikuwa ni planki, kwamba ulikuwa ni mchezo. Ndiyo mpenzi wangu, nilifanya yote hayo ili nifahamu mapenzi yako, unanipenda kiasi gani. Je, yakija mtu mwenye pesa nyingi akakurubuni kukupa pesa na mapenzi ya dhati, unaweza kuniacha?
Ehe, naona sasa umejiridhisha. Je, umechukua maamuzi gani?
Nichukue hatua gani, maamuzi gani zaidi ya kukupenda kwa dhati kama unavyonipenda wewe na kujilinda na matapeli ambao watakuja mbele. Unawezekana mimi nimekufanyia planki, mwisho wa siku na kuna watu ambao watanifuata mimi kiuserious ili Mwenyezi Mungu mimi kunipa planki zake. Nitapambana nazo kwa hali na mali, nitalinda upendo wetu. Nakupenda sana Kisamvu, nakupenda.
Siwezi kuachana na wewe, nilikuwa na hasira tu, siwezi, nimekuwa.
Mizimu ya mzee Jangamoyo, popote mlipo, na kutokana na kauli zangu ambazo huwa zinakuwa kweli, upande huu nipo na rafiki yangu kipenzi JM ambaye nilimfanya kuwa shoga, na hapa mbele yuko mwanangu kipenzi Afande Mabuti, naye nilimtia kuwa shoga kimakosa. Hawa wote wawili uwaondoe hiyo hali ya ushoga hivi sasa hivi.
Ngoja kwanza nionge. Mbona bado unaongea
sauti? Tayari imerudi. Imerudi mzee Jangamoyo sauti yangu.
Hata mimi sauti imerudi. Nimekuwa mwanaume kamili sasa.
Kama ndo hivyo basi vizuri. Nyinyi vipi? Mbona mnaangaliana kama simba ameona nyama ya mbuzi? Afande Mabuti.
Jangamoyo.
Inavyoonekana kuna bifu bado linaendelea kwa JM na Afande Mabuti, lakini hatuna budi kuimaliza movie yetu kwa sababu imefika tamati ili tuianze movie mpya. Watazamaji wote wa Gadafmtaa tunawaambia kwamba tuna movie yetu mpya inayoitwa Kuachana Love Story. Mambo ya ndoa na mafundisho na vichekesho bado vitakuwepo. Usisahau kusubscribe, kutufollow, kulike na kucomment na kufuatilia kila video yetu, na ukianza kutazama hakikisha unafika mwisho. Hatari sana, nikutakie utazamaji mwema kwa video zetu ambazo zinafuata. Kwa majina naitwa Kisamvu, mwakilishi wa Gadafmtaa. Thank you.
Mzee wa hovyo Wanamuita